Haya, wakati wa maswali sina mengi, siendelei sana. Mimi hupenda kuhubiri kwa kifupi tu. Na wapendwa wana Beroya, siku hizi hata nikipata mwaliko wa nje huwa nasikia kama nina raha zaidi, kwa sababu unaweza kuwa uko mahali na watu hawakuthamini, inaweza kuwa uko mahali na watu wanakudharau, inaweza kuwa uko mahali unafundisha na watu wanasema sasa huyu anaongea nini? Lakini nikipata mwaliko wa nje, nikifika kule, heshima ninayopewa na injili ninayoihubiri, ninasema kweli Yesu anaweza. Kuna mazoea, tuondoe mazoea. Sikiza kile mtumishi anakwambia, ondoa mazoea na kumtegatega mtumishi na kutafuta tafuta visababu, haitakusaidia. Kwa nini nimeanza kuwa na uzito ya kwamba nikiwa hapa siko huru na hapa ndiyo nyumbani? Afadhali nikiwa katika ibada za nje ninaona niko very free, kwa sababu hapa naweza kuwa nahubiri na mtu amekunja ngumi katika roho, naweza kuwa nahubiri na mtu ananilaani kabisa, sasa huyu anaongea nini? Lakini kuna mahali unafika unakuwa na uhuru, hata ukiongea unasikia uko sawa. Ningependa jamani, kama nahubiri ambavyo vinakukwaza, chukua kile cha kwako, hicho kingine wacha, isije ikakukosesha amani. Si sawa? Kwa sababu naona mimi nikiwa hapa kuna uzito fulani nauona, na ukiona na una uzito, jua roho za watu hazina amani. Lakini mimi nawaambia tu ule ukweli wa Yesu Kristo, na mtu anayekwambia ukweli ni afadhali kuliko yule anayekudanganya ale mali zako na akufilisishe, lakini asikupeleke kwa uzima wa milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Kanisa kama liko namna hii, tuko wengi sana hapa, tuko wengi sana kwa safari ya mbinguni. Ikiwa unakuja kanisani, njoo kwa uzuri, usije kwa kutega mchungaji, usije kwa kutega mtu, usije kwa kusema mimi nahubiriwa. Mchungaji mwenzangu amesema tunaweza kuhubiri ujumbe ikawa ni ya watu wote, lakini kuna mtu ataipersonalize, ataichukua kwamba hii ni mimi ndio nimeongewa. Hawa watu wote hawa naongea nao ni wewe, naongea na wewe. Sasa kwa nini imekuwa mchungaji ananitaja mimi? Kwa hivyo tusihubiri tena, kwa sababu nikihubiri kitu nitakuwa nimekugusa. Inasikitisha wapendwa, lakini nashukuru sana. Nimeona upendo Nairobi sana, kanisa la Esther Kigamo. Nimeona upendo Lungalunga, nimeona upendo mahali kwingi. Nikihubiri hata baadaye mtu anauliza swali katika mtandao akitaka kujua zaidi. Lakini kuna mahali unahubiri lakini mtu ameshakutoa katika roho. Yaani wewe ni mchungaji wake lakini hana haja na wewe. Sasa hata unashindwa inakuwaje? Ningependa tu mtupe nafasi nzuri ya kuomba na pia kuwaombea. Mkiweka milima ndani ya roho zenu, hata maombi yetu hayatawafikia ninyi. Unaona kama yule mzee Ndetei, sikudhani kwamba siku moja anaweza kunipa heshima, lakini kuna mambo tuliongea ambayo inaonyesha kwamba kuna heshima fulani amenipa, ingawaji mimi ndio huwa namheshimu zaidi kama baba, lakini yeye naye akaonyesha kwamba kuna kitu ndani yangu ambacho pia yeye anaweza kupata. Kwa hivyo tunasaidiana. Katika ile biology wanasema symbiotic, unapata na mimi napata. Tulisoma pia, tulikuwa huko biology pia tulikanyaga kanyaga. Kuna mtu ana jambo? Karibu mtumishi, karibu mtumishi, mpatie microphone, patie microphone. Amina, amina. Yes.
Cha Zaburi 49 mstari wake wa 9.
Ehe. Ni sawa.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Ili aishi siku zote asione kaburi, naam, ataiona hata wenye hekima kufa.
Ehe.
Amina.
Amina.
Hapo nataka nizungumzie kwa wale wenye kutangatanga wakitafuta uzima. Hakika tutatangatanga tukitafuta uzima, lakini kitu kifo Ni Mungu mwenyewe ndiye aliamrisha.
Ndio.
Mwanadamu atazaliwa na huyo huyo mwanadamu ndiye atakayekufa.
Ehe. Ndio.
Hatutaenda kwa matanga tukazike mbuzi. Hiyo ondoa.
Yes.
Hatutaenda kwa mazishi anayezikwa ni ng'ombe.
Ehe.
Sahau. Ukienda kwa mazishi wakati wowote, atakayezikwa ni binadamu.
Ndio.
Aliyekuwa ameacha watoto, ameacha mke na ameacha kila kitu cha dunia.
Ehe. Amina.
Huyo ni mwanadamu. Kwa hivyo sijidanganye. Huu mstari ni wangu, ni wako.
Yes.
Hakuna vile utatangatanga chini ya jua na siku zako za kufa zimefika, lakini upone.
Ehe.
Hiyo sahau.
Ndio.
Hata kule unakoenda kuna mwenzako alikufa. Na hapo ulipo tunasi tunakufa.
Ndio.
Kwa hivyo amini tu.
Ndio.
Kama Kristo mwenyewe anasema, hata wenye hekima, kumaanisha hata watumishi wanazikwa.
Ndio. Wanazikwa.
Wewe ni nani uogope?
Yes.
Ukiendelea kusoma na kwambia unajitafutia mali ambazo utakuja kuachia mtu.
Ehe.
Heri usimame na kumwamini Kristo jinsi ulivyo ili ukapokea uzima. Kwa hivyo ile mambo ya kutangatanga tuiacheni.
Ndio. Yes.
Tuyaache wateule. Mahali tulipo tuko katika mahali pasawa. Pana mwelekeo wa kwenda pasawa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Nikimalizia na ushuhuda. Juu mimi kusema kweli, mume wangu alipokuwa ni mgonjwa, nilipata mafundisho kila aina. Sasa ningekuwa ni mtu wa kutangatanga, my friend, ningemaliza mali yangu yote. Na hata leo sijui labda tungelala nje kwa sababu ya kuzunguka zunguka.
Ndio.
Lakini sisi tulisimama na mstari mmoja ya kwamba Yesu anaweza.
Yes. Ehe.
Litakalo kuwa na liwe. Na kweli Mungu mwisho wake akaona heri yule ndugu amuondoe.
Ehe.
Na hapo wanadamu wakapata la kuongelea.
Eh.
Waliongea vibaya. Aliacha uzima akamfuata Yesu, anadanganywa, akadanganywa.
Eh.
Hasa bwana akakufa atakula nini? Nimekuja kwako nikitaka unga. Wakanisuta nikasutwa.
Eh.
Nikienda nyumbani naambiwa, oh, ulijigamba.
Eh.
Ukakataa kwenda popote pale. Angalia sasa nani atakulisha na watoto wako watano. Sasa nikaa niko katika hali ya kutatanisha. Na mimi nikamwambia Kristo, kwa sababu nilisimama kwa upande wako, na hata kama wenye hekima wanakufa, najua Mungu uliniandalia mbele yangu kuna mambo mapya.
Eh. Yes. Amina.
Na pale nikapokea amani ndani ya Kristo. Kwa hivyo mpendwa, hata kama utakaa mahali hapa na jambo kama hilo likupate, jua bado una usaidizi ndani mwa Yesu.
Ndio. Yes.
Nataka tuamini kuwa kuna usaidizi mbele yako.
Yes.
Usijione nimekupata ukaanza kujiona uko peke yako. Kusema utasema tu. Na kile kinachosema wao kina uzima ndani yake.
Yes. Ndio.
Lakini kama umeokoka na hujasemwa, basi hauna wokovu wa kuendelea. Lakini ili upate wokovu wako uendelee mpaka usemwe tu.
Ndio.
Wakati utasemwa na upate uchungu ndani yako, pale ukiimarika katika ule uchungu, umepata uzima wa milele.
Ndio.
Barikiweni.
Amina. Makofi kwa Yesu. Mwingine ambaye angetupa jambo, kuna watu wawili. Tuanze na mama. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ningesema hivi. Imani ni mpaka uifanyie mazoezi. Si kitu eti kinakuja kwa wakati mmoja.
Ndio.
Lazima wewe mwenyewe moyo wako uwe umefanya maamuzi. Uanze kuamua katika moyo wako. Na katika kile ulichokiamua ufanye mazoezi.
Ndio.
Hata mwimbaji kitambo afike mwimbaji mzuri, huwa ameanzia chini.
Ndio.
Kitambo imani yako ije ifike mahali cha kusahau hata mambo ya madamu. Ni mpaka uanze mazoezi wewe mwenyewe.
Ehe. Ndio.
Ukiumwa na kichwa sema sitanunua Panadol.
Ehe.
Unajikaza kunywa maji mengi, tuliza akili yako mpaka ufanye mazoezi. Si kwamba inakuja kwa dakika moja tu na basi unakuwa na hiyo imani. Hapana. Ni mpaka upitishwe mahali kitamboje ufike viwango vya juu kwamba mimi siendi hospitali. Ni wewe mwenyewe ufanye maamuzi yako na ufanye mazoezi. Amina.
Amina. Kila kitu ni kwa hiari yako, hatukulazimishi. Kama umeamua kwenda, tafadhali nenda. Si ni sawa? Tafadhali nenda, lakini mimi kama mchungaji nakuomba usije kushuhudia hapa, maana haitujengi. Si ni sawa? Kaa nayo mwenyewe. Haitujengi sisi wengine ambao tumeamua kwenda na Yesu. Si ni sawa? Karibu karibu.
Sifu Yesu.
Amina.
Langu ni changizo na natoka katika kitabu cha Yeremia 17 Kuanzia mstari wa 5. Sijui nisome maana kama hawa wasomaji wako tayari. Yasema hivi kuanzia mstari wa 5.
Yeremia 17 Haya, twende.
Bwana asema hivi.
Wasomaji kweli
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Mtu yule amtegemeaye mwanadamu, mfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Mganga, mganga, tumia lugha mganga.
Tuko hapo katika uponyaji. Ukisikia neno kinga ni uponyaji. Tumsifu Yesu.
Ndiyo. Yes.
Na moyoni mwake amemwacha Bwana, maana atakuwa kama fukara nyikani. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko hapo kuongelea hali ya uponyaji. Ni kweli ni jambo ngumu sana kwa imani, ukweli ni ndio huo wapendwa. Lakini katika ile imani tuko hapo kwa imani. Kama umekwisha kuamua kumfuata Yesu, hamua Yesu, na hakika Yesu utamuona. Hakika lazima tujaribiwe. Kama umeamua wewe ni kwa Yesu, utajaribiwa kwa huo ugonjwa, maana maandiko inasema dhahabu haiwezi kung'aa isipopitishwa katikati ya moto.
Ndiyo. Yes.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na utagongwa kweli ili udhibitike wazi ya kwamba ushuhuda wako umekamilika, kwamba huyu mtu kama ni Yosefu, kweli ni kwamba amelala nyumbani wiki mzima, hajakula Panadol, watumishi wamemwombea na nimepona tena. Hapo nimepata ushindi, hapo nimekuwa dhahabu imeng'aa.
Yes.
Hapo nitakuwa nikitoa ushuhuda wa kwamba Yesu anaponya.
Anaponya.
Lakini ukiguswa kidogo, jamani, unakimbia. Sasa hiyo itakuwa ni kama mchezo wa panya na paka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni kuvumilia yote kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Barikiwe.
Makofi mazuri. Wacha tumpe Mwambui hapa alafu nije kwa Mama Pastor. Mpatie Mwambui alafu sasa nafasi iko bado. Naona mmekuwa watoto wazuri wa kukomboa muda. Naongea.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi kulingana na mimi mwenyewe venye naona swala zima si imani, bali swala zima ni mtu mwenyewe anakosa kujitambua yeye ni nani, anakosa kutambua yule anayemwabudu ni nani.
Ndiyo.
Maana kitu cha kwanza ukienda ukijua kwamba yule Mungu ni baba yako, yule Mungu ni rafiki yako, basi wewe utavumilia katika kila jambo, maana yeye ni mponyaji.
Yes.
Kitu cha pili, ukienda ukijijua kwamba wewe ni Mungu mdogo hapa duniani, basi hakika utavumilia yote, utakaa chini ya mtu mwingine. Tusomee Zaburi 82 mstari wa 6 na wa 7.
Zaburi 82 6 na 7.
Zaburi mlango wa 82 mstari wa 6 inasema,
Samson, mbona sikuoni kusoma maandiko? Tangu ukae hapo hujasoma hata andiko moja. Jamani, mpeni nafasi, jamani, mpeni nafasi. Soma hiyo Zaburi Samson. Utaondoka bila kusoma. Itakuwaje? Zaburi 82
Mstari wa 6 na wa 7.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 82 mstari wa 6 na wa 7, nitasoma kwa uwezo wa Yesu. Mimi nimesema, ninyi miungu na wana wa aliye juu, nyota pia. Mstari wa 7, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Tumsifu Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyo Mungu anasema ya kwamba sisi ni miungu hapa duniani, lakini tutakufa kama vile wanadamu wengine, tutaanguka kama hao wengine.
Amina.
Sasa wewe ni nini unaogopa wewe? Kama tayari neno limekwisha sema ya kwamba wewe ni Mungu hapa duniani, mbona wewe ujinyenyekeze kwa mwingine ambaye hajulikani? Umempokea Kristo ambaye Kristo ni Mungu, anakaa ndani yako. Kama huyo Kristo anakaa ndani yako, si umefanyika kuwa Mungu wewe?
Ndiyo.
Tena unaenda kujiweka chini ya mtu mwingine ambaye hata pengine wakati akitoka huko mahali ametoka amefanya jambo ambalo halifai, unajinyenyekeza chini yake akuuguze wewe ambaye umesemekana kuwa ni Mungu.
Ndiyo.
Kisa na maana unaogopa kufa kama hao wanadamu wengine. Ni hayo, mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiokoka una Mungu ndani yako, alafu unaenda kuketi chini ya miungu, ati unagangwa gangwa na miungu na wewe ni Mungu. Si ni kukufuru huko? Aliye ndani yako Roho Mtakatifu aenda kumweka na uchafu wa miungu, ati unagangwa gangwa. Nimewaambia kabisa uponyaji wa kwa waganga si permanent. Huyu mama mtoto wake yule pale Wiki mbili zimepita, ametokwa na vidude, ametokwa na nini. Mama anaomba tu, tunawasiliana kwa simu, mzee wake ni mwalimu, si mwalimu eh? Tunaomba na Yesu akatenda, mtoto yule akawa anacheza na wenzake, lakini wewe wako akishikwa, mbio, na daktari ama hao waganga wako pale kwanza, wakiangalia mtoto anakuambia hii ni 3000 kwanza, 3000. Yaani watu wanajua ugonjwa na bei yake. Kumuona Dr. Zari 3000. Alafu au jamaa, mimi nawajua hao waganga, wakiona bibi na bwana, bwana yuko hapo, nasikia sasa hapa ni 5,000. Yaani bwana anatiwa tayari, zitatoka. Lakini unaomba. Huyu mama ameshikilia imani, akaja, amekuja Mombasa kwa sababu ya kuombewa mtoto wake. Tumekuwa naye hapa katikati ya wiki tukiomba, haya, akawa hapa kesha, tukawa naye mpaka leo yuko hapa, amewaaga anaenda. Lakini ameamini kwamba Yesu anaweza, na akatumia hekima. Wale walikuwa wanamsukuma kwa waganga, akawaambia ndiyo naenda huko, lakini anakuja kwa baba. Kwa hiyo ninawaambia, ukiwa na imani utapona, na hata mtoto akienda, si ni wa Yesu? Ama kuna shida gani? Si kila mtu tumeambiwa atakufa hapa. Sasa nani atakaa kama jiwe? Amini jamani, amini. Kuna wamama wengine wanaumiza wazee wao, wakienda kwa daktari 3,000, tena bado anataka pewe pesa za chakula. Nikikupa zangu tatu, mama pasta, utajilisha mwenyewe. Utatafuta unga mwenyewe. Maana Yesu yuko bure bwana. Ni sawa? Yesu yuko bure kabisa na hana shida yoyote. Yoshua 24:15 anasema mimi na nyumba yangu nitakutumikia. Ndio maana unaona simwachi ile Japani mimi. Nakumbusha kidogo asome hadi sitaki kumwacha wapi? Mimi na nyumba yangu nitakutumikia. Pigia Yesu makofi. Karibu mama pastor. Karibu mama pastor.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi swali yangu iko tu kwa hiyo Mathayo 10 mlango wa kwanza. Tumepewa uwezo na mamlaka. Hapa kwa uwezo na mamlaka nina swali. Maana kweli maandiko yanatuambia tumepewa uwezo na mamlaka. Na ile mamlaka ninapoona nyinyi mlivyoenda kule, yule mtumishi ana mamlaka tena anaombea watu na wanapona. Lakini ile mamlaka yake hakutaka kutumia yeye kuombea vitu vyake. Akakupa wewe sasa umuombee vitu vyake. Kumaanisha hata mtu anapokuwa mgonjwa si lazima ajiombee, anaweza kuja kwa mtumishi mwingine na akamwombea.
Ndio.
Na akafunguliwa.
Ni sawa. Ni sawa, inategemea.
Maana hapa pia vile mmesema ni kumaanisha mtu mwingine anaweza kuwa ni mgonjwa na sasa atumie ile mamlaka aliyopewa naye tu, akatumia ile yake tu, anang'ang'ana tu yeye, maana ameambiwa na ana mamlaka.
Amina, nimekuelewa. Kuna viwango vya mafuta na viwango vya kuinuliwa. Katika utumishi kuna watu wanaitwa wachungaji.
Amen.
Na matamshi ya mchungaji iko tofauti na mtu mwingine. Kuna kitu mchungaji akitamka inakuwa, na wewe unaweza kung'ang'ana na isiwe.
Amen.
Si ni sawa? Na hiyo haimaanishi kwamba hauna nguvu.
Amen.
Huenda mchungaji kuna vile anavyomtafuta Yesu kivingine, na wewe labda kuna vile unavyomtafuta. Lakini ukiamrisha ikishindika, una uwezo wa kwenda kwa mwingine naye akakuombea.
Amina. Amina.
Inawezekana.
Nilikuwa tu ifungue watu mahali hapa, maana kuna mtu pengine atapitia hali ngumu na vile umesema ana uwezo.
Ni sawa.
Kwa hivyo hiyo imeeleweka.
Mafuta hiyo ni sawa kueleza mama vizuri sana, kwa sababu mafuta ya utumishi iko tofauti, si ni sawa?
Barikiwe.
Mafuta iko tofauti, iko tofauti na kama umejaribu kwa mamlaka imeshindika, una uwezo, si inaitwa tusaidiane maombi. Tunaweza hata kuomba wawili watatu, na hiyo tukamshinda shetani. Ujumbe wa asubuhi umeusikia, umoja. Ukiwa peke yako unaweza usimshinde shetani, lakini mkiwa wawili watatu katika umoja wenu unamshinda shetani. Lakini kuna mamlaka yaliyowekwa ndani ya watumishi ambayo wao wana mamlaka, wanaweza kutamka jambo na likatimia mbali na vile ambavyo wewe ungetamka. Si ni sawa? Hapo tuko sawa, si ni sawa? Using'ang'ane kwamba ni lazima mimi, lakini kitu cha kwanza kufanya ni kwamba usiogope, anza kuomba kwanza, si ni sawa? Hata huyu mama alipotoka kule kuja huku sio kumaanisha yeye hana uwezo.
Lakini kuna mamlaka ya mtumishi amtamkie jambo. Si sawa? Hata tulipoenda kule, mimi katika roho yangu siku zote huwa namheshimu Mzee Ndetei kama mtu aliye juu yangu kimafuta na kiutumishi, kwa sababu amekuwa katika utumishi miaka mingi. Lakini unapata yeye mwenyewe Roho amemuongoza kwamba sisi tufanye hizo kazi, ameturuhusu. Kwa hiyo inapendeza tu, ni kwa upendo na umoja, sio kwa ubaya wowote, si ni sawa? Lakini jambo moja tu ambalo ni muhimu, matamshi ya watumishi yana umuhimu wake. Kuna kitabu katika Kutoka nafikiri 17 18, wakati Musa kuna vita kati ya Wanaisraeli na kabila lingine hapo. Sasa Musa amekuwa mzee, hii mikono yake hii ikiinuliwa hivi wanawapiga wale maadui, lakini ikiachiliwa hivi wanapigwa. Hii ni kumaanisha nguvu zilikuwa ndani ya nani? Ya Musa. Si ni sawa? Sasa kama kina Haruni na Kora, kuna Haruni na mwingine hapo na Huri. Haruni na Huri ndio walikuwa wakimuinua Musa mikono, lakini ina haja gani Haruni na Huri wamuinue Musa mikono ili hali Haruni ana mikono yake? Si ainue hiyo yake tu, lakini hiyo yake haina uwezo mpaka mikono ya nani? Ya Musa. Hapo ndipo mafuta inapotajwa kwamba ilikuwa ni Musa ndio amebeba lile kusanyiko lote. Kwa hiyo nguvu zote alikuwa amepewa nani? Yeye. Lakini kama ingekuwa rahisi, si hata Haruni ana mkono, si hata Huri ana mikono, mbona hawainui hiyo yao mpaka walazimishe ya Musa? Lakini hapo nafikiri tumeelewa matamshi ya mtumishi. Karibu dada Helena.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi ninachangia ujumbe wa first service.
Sawa, haina shida.
Mtumishi bibi yetu Moyo alitembea vizuri na ujumbe wake wa umoja ni nguvu. Katika mafundisho yake akaguzia kukemea. Akasema ni vibaya sana mtu akikemewa anaondoka. Kwa sababu atatoka hapa aende kwa kanisa nyingine. Akikemewa huko atoke aende kwa nyingine. Atakuwa kazi yake ni kutangatanga. Na mwisho wa kwisha atapewa jina okoa jahazi. Sasa mimi ninachangia na andiko kuhusu kukemea.
Helena, hizi vitu unaziweka wapi? Kompyuta yako iko vipi? Yaani umeweka hiyo. Tena vile vile alisema, hata
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nitachangia na andiko. Soma Methali 28 verses 23.
Amina. Methali 28:23.
Kitabu ni Methali 28 mstari wa 23. Inasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali.
Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali.
Zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Tia pause mtumishi.
Methali 28:23.
Na 3. Tumsifu Yesu.
28:23,
Sasa hili andiko linasema kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali.
Ndio.
Zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Ndio.
Praise the Lord.
Amina.
Ukipendekeza mtoto wako, mwisho wa kwisha utakuja kujuta.
Ndio.
Ukiona mtoto wako akienda vibaya, mara hiyo hiyo mkemee ili apate kujua makosa yake.
Ndio. Yes.
Tena kuna baadhi ya wachungaji huwa hawakemei washirika.
Ndio.
Unaweza kupata mwimbaji ndani ya kusanyiko, mwimbaji mashuhuri, amevaa nguo vizuri sana, rinda ndefu, lakini huku kwa juu ni sleepless. Akisimama hapa kwa madhabahu akianza inua Yesu, inua Yesu, ukiangalia huku Tanganyika Forest mchungaji imejaa. Sasa wazee huku Tanganyika Forest mtumishi.
Naitwaje Tanganyika?
Sasa ukiangalia wazee wataangalia hapo. Manake kama sleepless imepita na hapa. Kutoka kwa Tanganyika Forest ataona jambo lingine la kunawiri kunawiri. Mzee atatoka kwa hiyo laini ya inua Yesu, atashika.
Mengine ataingia kwa laini nyingine. Praise the Lord.
Amina.
Sasa jambo kama hile ni la kukemewa, kwa sababu huyo mtu ataambukiza wengine waanze kwenda uchi kanisani.
Yes. Kabisa.
Hivyo nasema kukemewa ni kuzuri. Watumishi mkumbuke, kuna siku tuliletana tu hapa na mchungaji nikakemewa, nikaondoka. Kesho yake mchungaji akitoka kwake alipata na malizia kazi zangu. Nilifika hapa usubuhi.
Yes.
Barikiwe.
Amina. Haya, mnaovaa sleeveless, mmesikia? Pole pole tu ni injili inaenda hivi. Mwanamume ukiinua namna hii aone tu hizo Tanganyika Forest na makwapa kidogo, aone tena Mathayo huyo. Umemtoa kwa Mathayo sasa. Umemtoa kwa Mathayo, yuko kwa Bartimayo kipofu. Haya, twende twende. Patie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maelena, hiyo Tanganyika Forest inahitaji ufunuo. Uifunue vizuri.
Kongamano.
Kwa hivyo tungoje kongamano. Sitasahau, nitaandika, takuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Mimi narudi kwa topic ya kwanza kabisa uliyoianza.
Ehe.
Kuna kitu sikuelewa.
Amina. Waibrania.
Waebrania 6. Ukianzia hapo 1.
Ndiyo.
Naona umesonga mpaka 6. Kuna kitu sikuelewa hapo mchungaji.
Haya, sawa. Twende.
Wacha nisome alafu utaeleza. Inasema hivi mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu. Mstari wa pili.
Ndiyo.
Na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na kuhukumu na hukumu ya milele. Namba 3. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia.
Mungu akitujalia.
Namba 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Namba 5. Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Namba 6. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Ndiyo. Kwa dhahiri.
Hapo mtumishi, naomba sikuelewa.
Hebu nieleze shida ni nini?
Kulingana na hiyo, yani kwa ufupi sijaelewa. Sijaelewa kwa sababu umeisoma, lakini kulingana na hayo maelezo yani sikuelewa vizuri.
Okay, ikianza 1 inazungumzia sisi wanadamu.
Ndio. Ndio.
Ikifika mstari wa 3 hapo imetajataja kazi ambazo inatupasa tufanye, lakini mstari wa 3 unasema na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Yaani kuna vitu kama ubatizo, haina umuhimu wowote, ubatizo wa maji na nini na nini, lakini unaweza kufanya kwa kujaliwa.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna vitu tumepita viwango hivyo, si ni sawa?
Ndio.
Sisi ambao ni wanadamu, si ni sawa? Hapo inazungumzia wanadamu.
Ndio.
Na hapo mbele ukianza mstari wa 4 Ndio sasa kuna ufunuo wa yule shetani ambaye yeye alikwisha kukaa mbinguni, akaonja mambo yote mazuri yaliyotajwa hapo. Sasa huyo shetani mwenyewe hawezi kutubu, lakini tukirudi tena sisi kwa wanadamu tukikosa bado tuna nafasi ya kutubu. Sasa haya yote kuna mambo ya mwilini hapa na mambo ya rohoni. Roho wa giza yuko hapo na Roho Mtakatifu yuko hapo. Sasa sijui ni nini huelewi labda.
Wacha tu twende kitabu kingine Waebrania 10. Nataka nianze 23. Kabla sijasoma. Je, Yesu alikufa msalabani? Damu yake ikamwagika. Je, alikufa kwa ajili ya nani? Hilo ndio swali kwanza, alafu nisome hapa hii Biblia.
Yesu
alimwaga damu yake akafa kifo cha uchungu. Je, alikufa ni kwa ajili ya nani?
Alikufa ni kwa ajili yetu.
Kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Sawa sawa kabisa. Wacha twende kwa andiko. Waebrania 10 mstari wa 23 inasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Ndio.
Ambayo huyu sasa ni Mungu anayezungumziwa.
Ndio.
Aliyeahidi, maana yeye ndio mwaminifu.
Ndio.
Amina. Twende namba 24.
24.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, ambazo ni kazi za Yesu.
Ndio.
Namba 25. Wala tusiache kukusanyika. Hapa inazungumza na mwanadamu pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa
Inakaribia.
inakaribia. Namba 26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha.
Ya dhambi. Na
Kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
hukumu yenye kutisha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa inazungumza na mwanadamu. Sawa sawa. Aliyempokea Yesu ambaye anaijua kweli kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Halafu inasema kwamba atakapoiacha, Bwana Yesu asifiwe, ni kwamba hatabaki kuwa tena dhabihu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na andiko likasema akifanya dhambi kusudi, kwa kusudi, kwa sababu amejua kweli alafu ameacha kweli, ametenda mambo ambayo sio. Hapa sasa Biblia inasema hata itazamia tena ile mbingu, bali atatazamia wapi? Ile jehanamu.
Amina.
Sasa hapa anaongea na Mungu, ni Mungu anaongea na wanadamu. Sasa shida yangu ni kwa hili andiko ambalo kama Mungu Yesu alikufa ni kwa ajili ya wanadamu, maana shetani yeye mambo yake yeye na Yesu ni kwisha. Je, inawezekana kweli shetani bado awe yuko na nafasi ya kutubu?
Hana nafasi.
Hapo ndo niko na question hapo.
Si nimeeleza katika kile kitabu ya kwamba shetani hata leo hii akisema anataka kutubu hawezi kutubu. Lakini mimi na wewe kwa ajili ya huu uhai ama uzima tulionao bado tuna hema. Unapokosea Basi silaha yako moja ni kutubu, ndio urudi tena katika uwe dhabihu tena kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu bado uko hai.
Ndiyo.
Lakini ukifa katika hiyo dhambi, wewe unaenda pamoja na shetani ambaye hawezi kutubu, unaingizwa katika ziwa moja.
Ndiyo. Amen.
Sijui kama hapo umeelewa.
Kwa hivyo
Mama Teresia, wacha kuongeze kidogo tu, kidogo tu, tunasaidiana. Unajua vizuri ni kusaidiana.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Shetani ni roho.
Ehe.
Na mwanadamu akiwa amekufa inabakia roho.
Ehe.
Hana tena ule mwili.
Ndiyo.
Sasa ikiwa umekufa na umeenda umekuwa roho, hakuna vile unaweza kutubu.
Ndiyo.
Lakini ukiwa katika mwili huu unaweza kutubu.
Ndiyo.
Amina.
Amina. Ila nikiongezea ni kwamba dhambi ya kusudi unapoitenda alafu ukitaka kuitubia huwa kuna adhabu yake. Yaani kwa mfano utende kitu makusudi, Bwana atakuadhibu kitambo uwe umesamehewa ile dhambi. Ni sawa? Lakini ukifa katika hiyo dhambi basi unaungana na shetani. Sijui kama hapo umeelewa.
Hiyo andiko imejieleza vizuri.
Imejieleza hapo chini.
Mwenye amefanya dhambi ya yaani kusudi, Mungu mwenyewe atatuma moto.
Ehe.
Kuna mahali imerudia hapo.
Ehe. Sasa umefanya dhambi ya kusudi na ukafa bila kuitubia. Hakuna dhambi ambayo mtu hawezi kuitubia ukiwa hai hivi. Lazima una nafasi ya kutubu. Karibu Mambui pia utuongezee, nataka tuchangie, pengine kuna kitu hapo elewa zaidi. Twende tu polepole, kuna mambo mengine huwa inaeleweka tu polepole, wacha tuende polepole.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ningependa kusomea kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 10.
Haya, msomeni Ufunuo 20 mstari wa 10.
Kitabu ni Ufunuo 20 mstari wa 10 inasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya.
Sauti kidogo.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndugu yangu Alfred alikuwa anakuambia kwamba shetani hata katika kitabu cha Ufunuo tayari alishaandaliwa mahali pake ambapo ni jehanamu. Kwa hivyo hata kuomba msamaha njia yake ni ile ile, kwa sababu ya yale maandiko ya kwamba alikwisha onja huko juu mbinguni. Sasa yeye hana msamaha, ndio maana yeye aliandaliwa kila kitu mpaka mwisho na wale wafuasi wake. Si eti pengine eti wakaenda ombe msamaha samehe. Mbinguni shetani anaingia, tukiangalia kitabu cha Ayubu, lakini hata mwisho wake pia ashaikiwa. Maana jehanamu haikutengenezewa mwanadamu, jehanamu ilitengenezewa shetani na wale wafuasi wake. Ni haya.
Amina. Hapo katika Waebrania 6:4 kuna mambo mawili ambayo yanaeleweka kwa mwili na pia yanaeleweka kwa roho, ya kwamba shetani tayari yeye ni kwake ni kwa ziwa la moto, si sawa? Na wale mapepo walioinuka nao, maana wakati wakipigana vita na Mikaeli, Ufunuo 12 kama sikukosea, Ufunuo 12:7, walitupwa na wakalaaniwa, wakaambiwa sehemu yao ni ziwa la moto. Sasa shetani na mapepo wao hata wakatubu hawana msamaha, lakini sisi wanadamu tunaingiaje? Tukifuata matendo ya kumtukuza shetani alafu tufe tukiwa in the process ya dhambi. Sasa sisi nasi tutaenda kule shetani alikoenda. Lakini ukiwa hai, dhambi yoyote ile unaweza samehewa, hata iwe ni ya kusudi. Bora utubu na kumrudia Yesu. Tena ukitubu ni utubu kweli, sio mzaha. Lakini baada ya kutubu kwako unaweza kupitia kichapo cha hali ngumu ndio urudishiwe tena ile hadhi uliyokuwa nayo. Sijui kama hapo inaeleweka. Kwa sababu tukisema kwamba sisi wanadamu hata tusahi tukatenda dhambi tukitubu hatutasamehewa, tutakuwa tunaharibu hata andiko lile la Luka nafikiri 15:7. Maandiko ni mengi tu. Luka 15:7 inasema wenye haki waliotubu ni heri kuliko wale ambao hawataki kutubu.
Hata mwanampotevu alitenda maajabu na mwisho naye akatubu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ukiwa hai katika mwili una nafasi ya kutubu na kutengeneza na Bwana. Ndipo akasema katika Isaya 1:18, njooni kwangu tusemezane, hata dhambi yako iwe nyekundu. Dhambi nyekundu ndio mojawapo ya hizo za kusudi. Hizo nyekundu ni hizo dhambi za kusudi. Hata dhambi yako iwe nyekundu kama damu, yeye atakusamehe. Kwa hivyo mwanadamu akiwa hai ana uwezo wa kutubu. Hakuna vile tunaweza sema mwanadamu hata akatenda dhambi ya kusudi sasa ataingia katika ziwa la moto. Hapo haitakuwa andiko limeenda sawa. Sijui kama kuna mtu anaweza kumuongezea. Ni katika kuelewa tu.
Msifu Yesu.
Amina.
Mimi nikiangalia hii andiko naona Alfred ana shida hapa, hii mstari wa 6 ambayo inasema wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Sasa hapa shida ambayo inamsumbua ni kuwa inasema ni sawa na kumrudisha mwana wa Mungu mara ya pili. Na Yesu alipokuja hapa duniani ilikuwa shetani ashahukumiwa tayari. Sasa shetani atamrudishaje Mungu mara ya pili na yeye yake ilishakwisha?
Lakini maandiko imeeleza kwamba hata wakatubu haiwezekani. Hiyo inaendelea ni story tu. Lakini mwana wa Mungu kurudi mara ya pili haiwezekani. Haiwezekani. Yaani wakikubaliwa kutubu shetani na mawakala wake, ndio itakuja hiyo ya mbele yake. Na haiwezekani, maana wao washafungiwa kwamba hawawezi kutubu. Si sawa? Na ikiruhusiwa hivyo Yesu basi atarudi mara ya pili.
Mara ya pili.
Sijui kama inaeleweka. Kuna mwingine labda anaweza kueleza. Hapa hili andiko linazungumzia shetani na mawakala wake ambao ni mapepo. Alafu sisi wanadamu tunaingilia nafasi ya tatu ya kwamba tukimtukuza shetani tutaenda pamoja na yeye katika ziwa la moto. Alfred, sijui kama uko sawa ama tukupe muda.
Acha iwe sawa. Hilo andiko tutarudi mezani. Tutarudi mezani.
Amina, amina.
Sio baki.
Kwa sababu ziwa la moto ni la shetani na mwisho wake ni kuteketezwa.
Tuangalie.
Imezungumzia kwa sababu mambo ya shetani inahusu mwanadamu na mambo ya Mungu inahusu mwanadamu. Kwa hiyo andiko lilipoandikwa linaandikwa kana kwamba linaongea kuhusu mwanadamu, lakini ni yule ambaye hatatubu mpaka alale na dhambi zake. Karibu mtumishi. Nafikiri tukimaliza na huyo, kama kuna mwingine mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo mahali ambapo panakanganya zaidi Alfred, ni kuongezea pale tu Eric amesema na ameuliza swali kwamba Yesu alisulubishwa kwa kina nani, kwa malaika ama wanadamu? Na tunajua Yesu alisulubishwa kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Sasa wale wanaozungumziwa pale mstari wa 6 kwamba ni kama kumsulubisha tena Yesu mara ya pili ambapo haiwezekani. Sasa pale tupangalie vizuri, panaweza kuwa pana sehemu mbili ya malaika na pia mwanadamu. Maana Yesu alisulubishwa kwa sababu ya mwanadamu. Sasa kama inazungumziwa kumsulubisha Yesu mara ya pili, malaika, yaani Yesu hakusulubishwa kwa sababu ya malaika, ni mwanadamu. Sasa pale mahali tupangalie pia vizuri, maana ndo panakanganya zaidi.
Okay, turudi kwa mahali ambapo inasema Yesu alisulubiwa sababu gani? Kuna mtu ana hilo andiko tayari? Mahali ambapo ilimfanya Yesu asulubiwe, sababu ambazo zilifanya asulubiwe, kwa sababu tusije tukajibu na kumbe andiko haliendi hivyo. Hebu soma Wakolosai 2 Anzia 12, Wakolosai 2:12. Twende kwa haraka kama tutapata kitu hapa.
Kitabu cha Wakolosai.
Lakini yeye mwenyewe yuko wapi Alfred? Unajua mtu asiulize swali alafu apotee huko. Oh, twende.
Kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 12. Tasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ehe.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye, na kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Ehe. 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 Ehe.
13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akaishi kutusamehe makosa yote.
Ehe.
14. Akiishi kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Ehe.
akaigongomea msalabani,
Akaigongomea msalabani. Akiisha.
akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamano wa mwezi au Sabato. Endelee.
Tosha tu. Sasa mtumishi, sehemu ya malaika iko wapi hapo katika hii Waibrania 6? Kwa sababu unasema kuna sehemu ya mwanadamu na sehemu ya malaika. Hapo hapo 6, kwa sababu nikisoma hiyo 6 inasema hivi: wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Hao ambao haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, nikaeleza kwamba ni shetani mwenyewe na mapepo waliomuinukia Mungu kule juu, wakalaaniwa wakatupwa. Hao hata wakatubu haiwezekani. Alafu sasa kuna kuendelea, alama za kuendelea hapo. Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao. Si hata hivi shetani ana vita na Mungu na ana vita na wanadamu. Huyo shetani bado anamsulubisha, anang'ang'ana. Sijui kama unaelewa. Huyo shetani hakuacha vita vyake pale, mpaka leo yuko na vita, anazidi tu kutaka kazi ya Bwana iaibike. Ndio maana maandiko inasema kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Shetani anafedheha kwa Mungu mpaka leo. Mambo yake ni madharau, mambo yake ni kejeli kwa Mungu. Kwa hiyo hawezi kuruhusiwa kutubu, ili hali sisi wanadamu tunayemcha Mungu ndio tumepewa nafasi ya kutubu, wala sio shetani ambaye alikataa mazuri yote na mpaka leo anafedheha na kejeli kwa Mungu, hamuamini na hamtaki. Kwa hivyo hata leo akiamua kwamba ninatubu hawezi kukubaliwa. Lakini kwa vile nimesema tutaendelea na hii ni Beroya, acha tuiachie hapo, si ndio?
Amina.
Tutakuja kuendelea, maana pengine kuna kuelewa kwa hapa na pale inakubaliwa, si ni sawa? Lakini nafikiri kuelewa kwangu nimeelewa kwamba shetani na mawakala wake hawana nafasi na mpaka leo hawajajikubali. Unajua kuna vile mtu anajikubali, shetani bado anang'ang'ana na kuziharibu kazi za Yesu. Ndio kile kitendo cha kumsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili. Anakejeli, anafedheha. Sasa atatubu vipi? Na hata akitubu, huyo anayetubu kwake amemdharau na akamdhalilisha. Mramba, mimi naweza kuja kukuomba msamaha wakati nimekudharau na bado hata sikuheshimu. Si itakuwa bado ni kejeli tu, bado nazidi kukudharau tu, kwa sababu shetani alikataa mazuri yote, mpaka leo amekataa. Sasa atakuja kutubu ya nini na haamini kwamba Mungu anaweza? Kwa hivyo hapo kuna mambo ambayo tutayaangalia tu polepole, lakini kwa neema na upendo.
Mimi nimemaliza wapendwa. Yesu Kristo awabariki.
Kiu yanikumbukira. Yesu mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Namanya Yesu nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Manya Yesu nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Namanya wewe nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Yesu nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Mungu wangu wewe nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Namanya Yesu nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Mungu wangu wewe nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Namanya Yesu nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Namanya Yesu nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira. Namanya Yesu nauya mara ya hili Baba, kiu yanikumbukira.